Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Nice Godfrey. Karibu sana kwenye Gospel Zone leo na mambo mengi ya kujulisha wewe kuhusiana na mwimbaji muziki ambaye anatumika kwa ajili ya kumtumikia Mungu kupitia nyimbo zake za Injili. Anaitwa Paul Clement. Karibu sana, endelea kutufuatilia Kasaco Media kwa vipindi mbalimbali ambavyo tuko navyo hapa Kasaco Media, lakini pia nikukumbushe wewe mfanyabiashara unayo nafasi kubwa ukatucheki kupitia namba za simu 0765883445. Namba hiyo kwa ajili ya matangazo mbalimbali kupitia biashara yako ambayo unatamani itangazike kupitia Kasaco Media. Karibu sana. Jina langu naitwa Nice Godfrey aka Dada Bonge. Kwa wapenzi ambao wanatamani kuniita hivyo, niite Dada Bonge, utakuwa umetisha sana sana sana. Leo tunamzungumzia Paul Clement. Paul Clement alizaliwa mwaka 1992 kule Ruvuma, akiwa na umri sasa hivi ana umri wa miaka 32. Alianza uimbaji akiwa bado yuko mwanafunzi kidato cha pili, akiwa kule Dar es Salaam akisoma shule inayoitwa Azania. Watu wengi mnaifahamu Azania. Na alipomaliza shule 2008, mwaka 2011 alianza safari yake ya uimbaji kupitia kikundi kinachoitwa GS Glory Celebration, ambapo alikuwa anafanya kazi hapo kwa njia ya uimbaji. Lakini alivyoanza kujitafuta 2012 aliachia albamu yake ya kwanza inayoitwa Umeniita. Hiyo ndio albamu yake ya kwanza. Kama wewe ambao uko ufahamu, basi nikujulishe kwamba albamu ya kwanza ya Paul Clement inaitwa Umeniita, lakini nyimbo zake zilikuwa zimefanya vizuri sana na zilimtambulisha sana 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 sana. Lakini Paul Clement, ukumbuke mwaka 2022 alitoa nyimbo yake ambayo ilifahamika sana na mwanadada sasa hivi anaitwa Bella Kombo, pia ni mwimbaji ambaye amefika mbali sana sana sana. Inaitwa Wema Wako. Watu wengi tulikuwa tunaifurahia nyimbo, lakini tulikuwa tumfahamu Bella Kombo, lakini kupitia nyimbo yake na amemshirikisha Bella Kombo, basi tukamfahamu zaidi kwamba kuna mdada naye anaimba vizuri kama Bella Kombo na anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii andika Bella Kombo, utakuta nyimbo zake ziko vizuri na ana nyimbo kale ambazo amezitoa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini nikirudisha nyuma kidogo, Paul Clement bwana alioa na mwanamke wake ni mzuri sana. Alibahatika kupata mtoto mmoja mwaka 2021 na sasa hivi tunampa hongera sana kwa sababu tayari sasa hivi ni 2025, tunategemea kwamba mtoto wake ana miaka 5. Yes. Lakini kuna nyimbo mbalimbali ambazo ametoa mbalimbali ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa kijamii kuanzia 2021. Nyimbo ya kwanza inaitwa Ebeneza, lakini nyimbo nyingine inaitwa Shukurani 2021 alizitoa kwa pamoja, lakini 2022 alisogea sogea akapiga hatua pia inaitwa Nashangilia na pia I Have Decision. 2023 nyimbo inayoitwa Amen, lakini 2023 hiyo hiyo akatoa nyimbo tatu double double, yani triple double, Dhabahu na Hemani. Na nyimbo hizo zinafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Lakini tumpongeze sana Paul Clement kwa kufanya kazi nzuri ya uimbaji. Anafanya kazi nzuri na tunaiona, na Watanzania wote tunaburudika kutokea kwake, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipaji alichokuwa nacho. Labda zamani akakipuuzia, bwana mimi naimba tu hivi, lakini aliamua kujiongeza na kufanya kazi nzuri na kuweka nguvu kazi katika kazi yake ya uimbaji. Mimi leo sina mambo mengi, lakini leo tumemzungumzia Paul Clement. Je, leo kesho tutamzungumzia nani? Basi kama unatamani tufahamu zaidi nani, basi tunatucheki katika namba zetu za simu ambazo 0765883445. Karibu sana Kasaco Media, tunakutangazia biashara yako, lakini pia tunakuangazia maisha yako ya kesho kuhusiana na biashara yako unayoifanya. Mimi naitwa Nice Godfrey, ila wengi wananiita Dada Bonge. Basi tukutane tena kesho, ni siku nyingine pia, lakini Jumapili kuna top 10 za gospel za kila wiki. Watu wengi wametoa comment kama pale nimeziona, basi mimi nitazifanyia kazi, lakini endelea kutufuatilia Kasaco Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Bye bye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.